Ukisikia wanaume amelingamua, baba tumelingamua hilo. Sasa nimwambie Mangoma kuanzia sasa hivi aombe msamaha kwamba jamani, haya mambo mimi naona wamenizushia, haya mambo mimi sihusiki, na kama anatumwa aseme jamani, mimi natumwa na akina fulani mwenzenu amenigeuza kama chambo, mababa mtakuja kuniua bure, nisameheni bure, aombe radhi. Ila kama ataendelea na choko chako baba, tunaenda kumpa ngumi za hapa kati. Unaziona hizi ngumi nazopiga mimi baba, unaziona hizi, ndio maana unaona nina nini hapa. Hizi ngumi wanatumiaga wale akina Mandonga na kina nani. Sasa kiendelea na choko choko na kwenda kumpa zile ngumi zinaitwa suguye. Unajua ngumi za suguye? Nenda kumpiga ngumi za suguye au ngoma zile ngumi zinaitwa hapa kati, lazima kae. Mangoma tunamuonyeshea kidole Mangoma, angalia Mangoma, hiyo ngoma unaopiga itakuja kupasuka bure. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga, nimekwambia mimi katika alafu mweo unaogopa sana akisema nyera mbii vile urukani uloho.
Una hasira sana na Mangoma.
Na ndio maana ukiangalia yani mweo akikwambia, yani nimwambie Mangoma kuanzia sasa hivi naongea kihehe kwamba mbifi lulu be Mangoma, yani hapa naongea kilugha ujue kwamba be Mangoma mbifi lulukani uloho ngukulonga zuza ngudenya, kwa sababu ukitaka kujua yani hapo kwamba Mangoma nimekasirika nitakuja kukuvunja.
Akisemaje? Umesema nini hapo?
Kwa sababu hicho kihehe hicho, kwa sababu unavyomzungumzia Mhehe katika nchini shupavu, wao unafikiri kwenda kudai kile kichwa walichochukuaga Wajerumani cha Mkwawa kile, si swala la kitotototo.
Cha Mkwawa.
Mhehe alikuwa jua hata Kiingereza, alivyofika kule unaambiwa, alivyofika pale kwa nani, kwa wale Wajerumani kavimba, unaambiwa yule mtoto kavimba. Yule wazungu wanamuuliza what is this? Alaka IMB free kabisa rulukani ulontesa kikibanga cha baba. Mzungu anabaki what? Yule anasema utie kiki. Ah, wazungu wakaona mtoto kakasirika, mmegeni kichwa cha baba yake. Kwa hiyo nimwambie Mangongo, yani hapa nimecheka, sio kwamba nimecheka, yani hapa nimecheka kidogo, lakini unakwambia kuna kicheko kingine kinakuwa cha hasira ndani yake. Kwa hiyo Mangoma asione mimi sijaenda makao makuu kule, maana mimi ningeenda sometime, ningeenda mpaka nyumbani kwake kule baba, ningeenda kwa sababu mtu mwenyewe anaonekana amekuwa shajibwa koko, anaomba mpaka ulinzi wa polisi. Kwa hiyo maana huyu ni muoga huyu. Kwa hiyo tumwambie Mangoma, hawa watu wanaomdanganya, wanaomfanya yeye chambo watakuja kumponza. Hawa wanaomdanganya hao, wanaomrubuni hao, wajitokeze wao wenyewe wanataka nini na sababu, kwa sababu ukimuuliza, akiulizwa hata sababu za msingi asitoe, anakwambia eti anakwambia anapinga mchakato wa klabu ya Yanga ambao waliutoa kwenye zile sheria, wanasema sasa kwenye mikutano mikuu au kwenye ile wanasema kwenda kumchagua rais, katiba ile, kwa sababu ile katiba inasemaje?
Ile katiba ile.
Kwenye mkutano mkuu inatakiwa waende wanachama wasiopungua watano na katika Kwa kila tawi.
Kwa kila tawi.
Sasa sio kila mwanachama, watu hawajaelewa, sio kila mwanachama pale nitakuwa aende mwenyekiti, makamu wake, labda mweka hazina, labda na mtendaji wa ofisi la tawi, labda kama atamchagua na mjumbe mmoja. Hao wanafikia ngapi? Watano. Hivi sheria ya klabu inasema ukitaka kufungua tawi hakikisha tawi lako lisipungue wanachama waliokuwa hai 100. Sasa ndugu yangu, hivi hata wewe Ngwale piga mahesabu, Tanzania hii kuna matawi mangapi? Leo hii klabu kama klabu iitishe mkutano wa wanachama au kwenda kupiga kula, waseme bwana kila tawi ilete wanachama wake 100. Baba sasa sitabidi tukodi ile Kariakoo nzima ile twende sasa tukajae pale. Hivi kwa ukumbi zile ambazo wanazikodigi klabu ya kwanza Tanzania, hakuna klabu ambayo inaweza kubeba wanachama. Wewe kila tawi waende mwanachama 100. Walo kaka, hiyo shughuli. Na ndio maana akaamua kupunguza ile tups ya msongamano, wakasema kila tawi wawakilishwe na wajumbe. Kwa sababu yale mambo watakaotendeka pale, sasa hivi dunia ipo kama kiganja cha mikono, utakuja kuiona tu kwenye mitandao kilichoongeleka kule. Mbona mimi kwenye nina kadi hai. Mimi unavyoniona nina kadi iliyokuwa hai, sawa kwenye mkutano mkuu na sikwenda, sawa, sijui tunaelewana, sijui kwa sababu niliona, kwa sababu kitakachoongeleka kule, kwa sababu kwanza dunia sasa hivi kiganja cha mkono, mkutano unaendelea hapo, unakaa kwenye runinga unaangalia, unaona bana. Kwa haina haja mwanze kukimbizana mkaenda kufinyana pale mtoane majasho, na kati utakuja kuiona kwenye mitandao. Mwanachama utakuja kuyasikia kama upo ndani ya tawi, utasikia kwa mwakilishi wako, labda mwenyekiti ama mjumbe, utakuja kuyapata tu aidha kwenye mtakapokutana kwenye vikao vyenu kwenye matawi, au tayari utakuwa umeshaiona kwenye TV, utakuja kuyapata. Sasa haina aida. Sasa anaposema kwamba anataka kila mwanachama aende, baba tutakodi Kariakoo nzima ile twende tukajae. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambao anavyovidai havina hata msingi. Kwa hiyo tumwambie Mangoma, hebu kwanza tuache kwanza. Sisi tuna shughuli, hatutaki turudi kule. Tunataka twende hivi.
Kurudi kule nyuma mlikotoka.
Baba, Yanga imepitia mazingira magumu.
Yaani ukikumbuka kule unakataa kabisa kurudi.
Kwenye bakuli jamani, nani asiyekumbuka jamani, mpaka watoto wa muda walikuwa wanatucheka, wanakwambia watembeza bakuli. Leo Sasa hivi hakuna mwanachama ambaye anadaiwa shilingi 100, labda klabu inacheza wewe ndo kahudhuria uwanjani, au la sivyo kadi yako inadaiwa, mwaka umeshakwenda umeshaisha, wewe ndo kalipia kadi ya wanachama labda. Lakini sasa unasema hebu Mangoma kwanza, hebu atuache kwanza, hatutaki turudi kwenye zile. Kwanza Mangoma mwenyewe ilitakiwa mwenyewe aangalie jezi ya Yanga inasemaje, daima mbele nyuma mwiko. Kwa hiyo anataka tuwe daima daima nyuma mbele mwiko. Anataka twende hivyo, haiwezekani. Sasa hivi mpira sasa hivi ni mambo ya fedha. Haya leo Mangoma nakukabidhi Nkane, haya mlipe mshahara. Ana uwezo kutoka wapi kaka wewe? Mpira sasa hivi unahitaji fedha. Nkane Mangoma kwa jinsi ninapomwangalia mimi
Angeshindwa kumbakiza Azizi.
nani bwana, si juzi juzi hapa tu nani na Azizi Ki hapa mambo yalitokea ya sitofahamu hapa, sangejitokeza kipindi kile.
Angeshindwa kumbakiza Azizi.
Mbona maswali mengine ni mepesi tu. Aziz Ki juzi tu hapa ilipelea hela kadhaa kadhaa hata. Sasa yeye angekuwa na uwezo angejitokeza kwamba bwana huyu hiyo pesa aliyopelea mimi naenda najaziliza huyu mwamba mbakizeni. Asiyejua shughuli ya Aziz Ki nani? Lakini wanaume wamepambana tena kipindi hicho wakati ile shughuli inatokea. Kumbuka Engineer Hersi hakuwepo Tanzania, alikuwepo South Africa. Je, wakati Engineer Hersi alikuwa South Africa, Mangoma alikuwa Tanzania tena Tandale tu hapo. Sasa ingetoka Tandale aende makao makuu kwamba hiyo pesa ambayo imebakia mimi nitajaziliza. Mbona kaka kimya? Leo yeye amebakizwa Aziz Ki, yeye anatoka na chokochoko anakuambia Engineer Hersi simu. Unajua ukishakunywa pombe, unajua sometime nao wanasema na umri nao ukienda unarudi utotoni. Sasa yule unaonekana umri ule umeenda. Sasa karudi utotoni. Kwa hiyo ule utoto ule, hebu mwambieni hivi kuna timu inaitwa ya watoto wa Mudi. Na ndio maana migogoro kule uwaga ishi. Mwambieni aende kule. Huku sisi tunakwenda daima mbele nyuma mwiko. Yaani nimekwambia hivi ndugu yangu, kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga, hebu wakunje nne. Sasa hivi tunajiwinda kwanza katikati ya siku mbili tatu hizi hizi. Kuna uzinduzi wa jezi. Sasa watu wasije akashindwa kwenda kuanza kutafuta pesa ya kwenda kununua jezi mnamo siku kadhaa kadhaa hapa. Eti wanamfikiria Mangoma. Niwaambie, wahakikishie Engineer Hersi bado ni Yanga. Engineer Hersi bado ni mwenyekiti wa Yanga. Engineer Hersi bado ni rais wa Yanga, anatambulika na wanachama na mashabiki wa Yanga na wajumbe wote. Anatambulika hata na TFF. Nani sisi? Sisi
Kuna shabiki ambaye anaungana naye Mangoma.
Mangoma, yani nimekwambia hivi, yani hata kale katoto kanakozaliwa sasa hivi kanakolia ngee, yani hakuna kanako muunga Mangoma. Ndio maana nimekwambia ile ngoma ya Mangoma haitishi, na ndio maana ile ngoma ile ameipiga kwanza, ile ilikuwa saa sijui ilikuwa saa 12, ameipiga saa 12 alfajiri mpaka saa 3 saa 4 ngoma ile imeshapoa imeshaisha. Sasa hivi watu washasahau kama Mangoma aliongea nini. Yani ukitaka kujua kabisa yule ni mtu sasa na mlevi akiongea utasikia levi hilo. Eh bwana, sasa hivi apite mlevi aongea ajabu ajabu hapa. Baba likipita hapo mtamsikiliza mara kwanza mara pili sema levi hilo liacheni lipite. Kwa hiyo yule Mangoma niwaambie mashabiki wa Yanga, kwa wale ambao walikuwa wananipigia simu wanasema Mangoma Mangoma, nikamwambia sasa ile ngoma bwana imepigwa imepasuka sasa. Kwa hiyo hamna ngoma tena. Swali jepesi tu. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga wakiniuliza bwana huyo Mangoma Mangoma kuliko, nikamwambia bwana ngoma ile bwana ilikuwa imeumbwa na ngozi ya kitimoto. Sasa imepigwa imepasuka, kwa hiyo hamna ngoma tena. Kwa hiyo waambie nahakikishia mashabiki wa Yanga habari zote za motomoto unazipata kwa rais wote Tanzania, na ndio maana mimi sikutetereka, sikuyumbishwa. Kwanza hata nilivyoisikia ile taarifa ya Mangoma, mimi hata kikombe ndani hakijatikisika. Nikamwambia hizi kelele hizi kelele ngoma ya kitoto hii. Sasa wakumtoa nani?
Hakuna kumtoa Engineer Hersi pale.
Kwanza una mamlaka gani? Na ndio maana hata uongozi wa Yanga ile taarifa wameipuuzia. Kwenye kikao kile ambao mkutano umefanyika saa 8 sijui mpaka saa 9 hajaenda hata Engineer Hersi akamwambia Ali kama nenda kamaliza shughuli huko. Wamemtuma msemaji ndio ujue kabisa yule Mangoma kapuuziwa, wameona kama katoto kadogo au kama ni ngoma, wameona hii ngoma iliyoundwa na ngozi ya kitimoto haipigiki wala haidundiki hii.
Huyu Engineer Hersi amekuwa msaada mkubwa sana Young Africans.
Kwa hiyo Kaka.
Yaani mwaweka mjini mnatamba kweli kweli.
Katika misimu tangia ichukue Dar es Salaam Young Africans, katika misimu mitatu tumevunja rekodi. Hata watoto wa muda wanalijua ili ujue kaka. Tumechukua kombe mara tatu mfululizo, makombe ya Golden Leaf kaka, tumefanya parade. Yaani tunalingana na Old Trafford kule tena, mpaka zile parade wakati tunazipiga watu walikuwa wanajiuliza hiyo Tanzania imekuwa New York City au Manchester amekuja kufanya parade huko Tanzania. Kumbe Yanga baba, tumevunja historia sasa. Bwana, duniani kote ushawahi kuona kombe linapakiwa kwenye helikopta? Hakuna. Duniani kote.
Tangia Yanga ushawahi kuona zinapikwa supu watu wakala bure pale na kuna shamba la nyama dunia? Hakuna, lakini Yanga mambo wameyaweza. Gari lenyewe lilikuwa linakuja kubeba ile kombe la Golden Leaf bilioni 200 kuleta from to Tanzania. Alafu kwa sasa ukitaka kujua faida ya huyu mwamba, angalia kwanza Yanga kata naipokea mikononi mwa Msolwa na Yanga ambayo ipo mikononi mwa Engineer Hersi, utajua kabisa Yanga imevuka kiuzi kiasi gani. Tena sio imevuka, imeluka, sio imevuka, imeluka kiuzi cha kwa sababu mpaka juzi tumeenda tumeacha gumzo kafu kule, tumecheza na wale nani wale Mama Melody wale Mama Meli, mimi naitaga kina Mama Meli. Angalia tulivyoacha gumzo kule mpaka mtu amepigwa blockbuster ile watu wakamhitaji Aziz Ki pale pale chap chap. Lakini kwa sababu huyu mwamba hateteleki na ukitaka kujua hana ulafi ule wa pesa. Baba, kuna hawa Mameli wakawa wanataka saini ya Aziz Ki chap chap. Angekuwa engineer nani labda rais wa Yanga angekuwa mlafi mlafi ile pesa angeibeba. Kuna klabu fulani ilibwaga mapesa inaitwaje ile imemwaga bilioni 900 kule. Lakini Aziz Ki kazikataa na rais wa Yanga kazikataa. Angekuwa mlafi mlafi angechukua ile pesa. Lakini Engineer Hersi hateteleki, hayumbishwi, hangaiki na pesa, akasema mimi nataka nivushe hapa Yanga ilipo na kwenda mbali. Na ukimuuliza Engineer Hersi, hivi yale mafanikio ambayo unaitaka Yanga itoke hapa hapa ilipo na kwenda kule, hivi yamefikia? Atakwambia bado. Na wakati huo watoto muda wanaona sisi tumevunja rekodi. Wakati sisi tunasema hapa bado, yani huu kama ni mtoli, yani ndo kwanza tunapigilia mtoli, nyama ziko chini. Unaona, sijui tunaelewana sijui. Yani watoto wa Mudi wanaona sisi wanasema bwana Yanga sasa basi, unaona? Lakini sisi tunasema hapo bado, na sisi tunasema huu ni mtoli, minyama bado iko chini. Yani hapa bado ujue. Kwa sababu watoto wa Mudi walichukua kombe mara tatu mfululizo na mara nne. Walilipa ile miaka mitatu tuliochukua sisi ile, alafu akajiongeza na mwingine wanyongeze kama minne. Kwa hiyo sasa huu sisi tumelipa mitatu, tunapiga wanyongeza mwingine tunalingana nne. Tukishachukua ile minne ile tunaanza na moja. Na ndio maana engineer akamwambia miaka 10. Sasa hicho kitendo cha kusema miaka 10 watoto.